Cha UDA kutoka eneo la Mlima Kenya wamemtaka katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar Sarai kujiuzulu kufuatia matamshi yake yaliyolenga kudhalilisha jamii ya Agikuyu. Viongozi hao sasa wanatishia kukihama chama hicho iwapo wakuu wa chama hicho wakiongozwa na Rais William Ruto watachelewa kushinikiza Hassan Omar kujiuzulu. Mwanahabari wetu Geff Kirui ana maelezo zaidi.
Amin.
Wanasema makali ya ulimi hushinda kung'ata kwa meno, msemo ambao katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar anabaini maana yake halisi, ulimi wake ukimtia mashakani kufuatia semi zake mjini Mombasa zilizoonekana kulenga kuidhalilisha jamii ya Mlima Kenya nchini. Semi zake sasa zinawashinikiza baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wa chama cha UDA kumsukuma Omar ajiuzulu chamani humo.
Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position.
We are not comfortable as you continue sitting as our Secretary General. We are not comfortable. We are telling you enough is enough. Pack your things, leave our party. We have other competent people who can take us to the next level.
We will even petition the president himself to make sure that if Omar doesn't resign, we cannot continue to be members of UDA if he continues to be the Secretary General. And we must petition the president so that at least he can action. We have seen.
Licha ya Omar kuomba msamaha, msamaha huo umeangukia sikio la kufa, huku shinikizo zikichacha achukuliwa hatua sio tu za kisheria bali pia kinidhamu katika chama cha UDA.
An apology cannot erase or excuse calculated ethnic profiling. The inflammatory remarks made by Honorable Omar in Mombasa were targeted, vilifying and scapegoated the Kikuyu community under the guise of addressing historical land injustices, thus making them dangerous, reckless, and explicitly designed to incite ethnic animosity.
Matamshi ya Omar yamechochea cheche na dhoruba ambazo serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikizikabili. Wakosoaji wa serikali sasa wakimtuhumu Rais Ruto kukosa kumkaripia katibu mkuu huyo ambaye alitoa semi hizo mbele yake.
Na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Kwa mujibu wa wandani wa chama cha UDA, hulka na semi za Hassan Omar zimedokezwa kuwakera baadhi ya wakuu chamani, hasa wakati ambapo serikali inakabiliana na suala la kudorora kwa uungwaji mkono Mlima Kenya. Geff Kirui, KTN.